I'm disappointed with Raila Odinga Jr. That is not how a man should eulogize his father. I even expected you to chant Joey, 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 or to sing for us. Ewe, gimicha muimari, gimodo kirkien. Me, that is that I told my father that is the song I'm going to sing for him when he dies. Ewe, gimicha muimari, gimodo kirkigen. You know, it tells you that ile kitu umekula ndio yako, kitu umebaki usitegemee, usitarajie, usitegemee. Okay? Oh, the son is mgonjwa. Oh, if the son is mgonjwa, then we understand. But I expected anybody to sawa sawa, hiyo si ya kila mtu. But I expected them, even Oburu Oginga. I expected Oburu Oginga to do that. That was a, how do we call it? It was a slogan for Raila morning. Okay, leave alone the swing of the nini mukia ya ng'ombe. Swing of the nini mukia ya ng'ombe. Leave alone that one.
Hello guys, it's your girl Patience Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Again. Mumeona Kondele venye kuna chemuka? Ha? Is anybody following live za Kondele sahi sahi venye kunaendelea? Ha? Ewe gimicha muimari gimodong kirkigen. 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 Guys, mnaona Kondele venye kunaendelea kweli? Ha? Kuna mtu anafuata ile inaendelea Kondele? That is why jioni ya leo wakati the deputy president Kithure Kindiki alikuwa anapeana update. He's the chairperson of the funeral committee, okay? So wakati alikuwa anapeana update kuhusu matukio ya kesho, there is something the deputy president hajasema. Hajasema on whether or not mwili ya Raila itaenda na barabara Bondo ama ndege. Most likely they are not going to use the road. Si mnaona Kondele kunaendelea aje saa hii? Hmm? Let me tell you. Tomorrow, wait and see. There is no amount of tear gas that will make Kisumu people not to have the body of Raila Odinga. There is no amount of tear gas. Kesho umejua kinaweza eleweka, eh? Unajua? Siku hizi nakula pizza and above. When cabinet imefika pale, okay? So tomorrow and there's change of plan as well. Hatuendi kuweka ile wine cabinet hapa, okay? Hizi ndio za mtoto wangu za kucheza. Hatuendi kuweka wine cabinet hapa. Kuna change of plan hapa. So this wall is going to remain as it is. Unaona hapa? Hapa nyuma ndani. Wine cabinet ndio ile pale chini ilishafika. Hiyo kesho inaenda kuwekwa hapa. Okay? Hapa ama Monday, depending on my availability.
Naweza ingia live nikiwa Kisumu or somewhere. So kesho itakuwa hapa. It will be here under my picture. My son's picture itaenda juu. Okay? So ilishafika ndio ile iko pale. Wine cabinet iko huku mwisho. I told you it is not a cabinet, it is something that no, sikutumia hii wall kwa sababu niliona that wall will be in use later on. Unajua mimi ni mkora, so kuna vitu nataka kutumia. You going to Kisumu, wewe tulia. Sina pesa kwenda Kisumu. Nanyesha, ukiona pimple unajua nanyesha. So mjue mimi nakuanga mama. So nanyesha, mtoto amelala. Siwezi funga TikTok kama hawajalala, si mnajua? Nikuje nipayuke hapa wenye wameshalalisha watoto wao, watoto wamekula, watoto wameishi. Alafu mimi nakuja kufungua kamera ku address kwa nani? Mpaka wangu walale, akule vizuri, alale, aniote. Basi. Ndio nafungua kamera. So, are you guys seeing what is happening in Kisumu right away? Hmm? And today I'm eating pizza for a living. Wale wanafuatilia maisha yangu, leo nakula pizza mzima. Okay? Today I'm eating pizza for supper. So usishinde hapo umeuliza unakula nini? Nakula pizza. Okay? Nilienda pale airport. Jomo Kenyatta International Airport, my friend. Chai ni 450 bila sukari. Chai na sukari ni 900. Ogopa airport. Nimekula ugali na nyama choma 4200 maumbwa. Ugali wet fry na soda. Hiyo 4200 nime hapa Kayole. Nimenunua bale moja. Nimenunua bale moja ya unga na ng'ombe mzima nikachinja. Lakini si hasara. Unajua mimi nasemanga ile kitu yenye nimekula si hasara. Hasara ni kitu yenye sijakula. So Kondele kumechemuka. If you have anybody traveling tonight, tell them to be cautious. Okay? To take precaution. Particularly if they're traveling by road. Mwambie wajichunge sana. Kondele sio kuzuri sana. And you know, kesho tear gas iguzwe tu kidogo hivi, hakuna mtu ataenda matanga. Do you guys remember what they did to matanga ya nani? Chris Musando. I don't think alcohol. Nalewa nini? Today I'm eating pizza. Saa yangu imezima. Saa yangu ni pesa mingi kuliko ile simu yako. Wewe umelala. Hizi takataka nimesema vizuri ziniwekee pizza ya sijui barbecue. Sijui hizo nini, mimi ni Google tu. Zikaniwekea mahindi kwa pizza. How much, how much what? Unataka kuchanga hapa? Unataka kuchanga hapa ama? Hatuchangi. Usiniulize chochote how much. Sawa. Wow, watch. Hii siwezi kuuzia. Hii. This one. Let me show you. Let me show you why siwezi kuuzia. Okay? Hii hata ukipata mtu anaona hii Kenya nikuje. Nikupe mkundi yangu for free. Haya. So, lakini tuweke pattern kwanza. Alafu niwashow. Kidogo tu niwashow kitu. Ewe gimichamo emari gimodong kir kigen. Simu yangu nime disconnect. Nime disconnect Bluetooth. Nilikuwa nasikiza nayo ngoma kwa gari. So ikiconnect hapo hivi, it will play. It will play, it will display everything. Guys, si ati sinanga pesa, ni vile sinanga mama, otherwise tofauti yangu na nyinyi. Wacha niwaekee kitu hapa muone. Si ati sinanga pesa. Okay, tofauti yangu na nyinyi ni wamama labda. It has Samsung and you know me, I listen to gospel, so it has full gospels.
Msijali na operate simu na mkono mmoja. You see the types of songs I listen to. Okay? Me, I do gospel asubuhi, I do gospel lunch, and I do gospel supper. Sawa. Otherwise, wacha tuendelee. Unaona hao wameniwekea mahindi kwa pizza, but anyway, nilikuwa na miss mahindi. Inaitwa corn. Tumeamka, tumeamka. So, if you have somebody traveling, no, ngoja. If you have somebody traveling home, ushago sahi, tell them to be very careful. Sawa. Number 2. Nataka saa kama hiyo. This is how it came, a combination of this and this. So, guys, first of all, I want to thank the government. At least Raila Amolo Odinga lied in state. Okay, today, that is the most important thing. So I'm happy the fact that Raila Amolo Odinga lied in state in parliament. So that one is a profound honor. So, just to lie in state. Okay. Number two, I'm disappointed with Raila Odinga Jr. That is not how a man should eulogize his father. I even expected you to chant Joey, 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 or to sing for us. Ewe, gimicha moimari, gimodo kirkien. Me, that is that. I told my father that is the song I'm going to sing for him when he dies. Ewe, gimicha moimari, gimodo kirkigen. You know, it tells you that ile kitu umekula ndio yako, kitu umebaki usitegemee, usitarajie, usitegemee. Okay? Oh, the son is mgonjwa. Oh, if the son is mgonjwa, then we understand. But I expected anybody to sawa sawa, hiyo si kila mtu. But I expected them, even Oburu Oginga. I expected Oburu Oginga to do that. That was a, how do we call it? It was a slogan for Raila morning. Okay, leave alone the swing of the nini mukia ya ng'ombe. Swing of the nini mukia ya ng'ombe. Leave alone that one. Leave alone that one. Hiyo gueo. You see when Cherotich Moya Daniel died, Baba gueod, okay, in front of the dignitaries. When Emilio Kibaki Mwai somebody's calling me. So nikifungua hivi najishika. Niko pale naweza nyang'anywa simu, acha nikupigie sahi sahi. Sahi sahi. Haya. Ya hii iko na setting, nikifungua hivi it has received the call. So ewe gimicha mwe mari gimodon kirkien. Ewe gimicha mwe mari. In fact, it starts like this. Yawa loruru lo lo jajuok. Okay? Yawa loruru lo lo jajuok, and then you go to the ewe part of it. That is a song that Raila has been performing in decades. Okay? Milele na milele. In fact, Jaramogi Oginga Odinga performed the song when Mzee Jomo Kenyatta was lying in state in 1978 in Parliament on Thursday, okay? Oginga Odinga performed that ritual. Okay? But anyway, I was disappointed again when they never gave Kalonzo Musyoka a chance to speak today. That was so bad. Kalonzo is among those people who have stood with Oginga, with Raila Odinga for the longest. Okay? So the fact that they never gave... Anyway, I'm eating pizza for a living. Nyakwar Janeko! Najua unatangaza huko unateseka. No. Leo nakula pizza. Sawa.
Nakuwa. Nilikuwa nasema nini? Yeah, so Kalonzo is a very close friend of Raila Amolo Odinga. Okay? Despite the hatred between the Kalonzo's party, because Kalonzo is seemingly forming opposition, Gava ingeachia Kalonzo aseme kitu. So that was so unfortunate. And I was even disappointed. Somebody that I love, I will love kuliko mama yangu, I will love kuliko mtu yote. Anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Woo, I love that man to death. I swear before the living God. I was driving by the time Uhuru aliingia kwa podium. I had to park. And he never disappointed me. Guys, mimi nikisikianga tu Uhuru Kenyatta anaongea pahali, hata kama naenda wapi, namwaga abiria kando. Hata kama ni wewe nimekubeba na kuweka kando kwanza Uhunye speaking. Guys, Uhuru is sounding more presidential than William Ruto. Do you know the tactic Ruto used today? Mumwaisikia Ruto akishout vile leo alishout. Because he knew the crowd was booing. So as a person with a PR, with a knowledge in PR, this is what you do. You raise your voice, okay, to outdo what? The voice in the background, the background voice. Sijui kama mlisoma vitu kama hizo. Okay, that is why Ruto leo alishout. Fellow Kenyans! Hey, bwana yao. Yule jamaa alishout. I've never heard a Ruto giving a speech like that. Simu yangu inazima. Ah, afadhali iko hapa. Lakini maisha ya kawaida ni smart. Chaje kutopo na mimi. Hii beseti yangu itakuja kulipuka. Sasa nimekaa karibu na chaja, tunaigiza tu top hivyo. Ishambao. I was also shocked. Yeah. Ruto, mimi hata speech ya Ruto ilinishtua sana. It was loud. Ruto has never shouted like that. So that is a PR tactic only few understand. Okay? Only few understand that one, you have to make sure that you outdo the background noise. Inaitwa booing. Watu walikuwa na nenguniko. Do you know how Uhuru was cheered? My president, me Uhuru will be the best president. Hata Uhuru arudi kwa sai kwa kura. Nitapiga Uhuru kura leo, hata heri nipige Uhuru niwache Raila. If both of them wafufuke. Okay? I love Uhuru Kenyatta to death. I don't know why. Yani napendanga tu vibes za Unyi. Then the moment Uhuru anaanzanga kuongea, kuna that joke part of it, you know? That is now the most important thing with him. Akimaliza kuongea ukisikia ingie Kiswahili, jua kutachemuka. Okay? Akimaliza kuongea lazima aingienge kwa Kiswahili. That is what I normally wait. In fact, leo he never disappointed me. He just told that kidogo tu, sio mingi, Kastori kidogo tu. Katuambia wakati walikuwa na kunywa kitu kidogo. Alisema kitu kidogo, man. Hello Pope, how are you? Unaona? Wakati alikuwa na kunywa kitu kidogo uji. Walikuwa wanapiga story. I love that part. Hiyo part yenyewe mtu akimaliza speech yake in public, you bring some sense of humor. Sio fellow Kenyans, fellow Kenyans, thank you. We are tired bwana. Hizo fellow Kenyans tumesikia mara ngapi? Otherwise nakula pizza tonight. Hiyo sipigi. Kwa wala jui pizza. Sijui nini nakula lakini najua pizza ni ngano, sijui na nini, mimi sijui ni nini. Pizza looks like this. Hii nimewambia uniwekee mahindi. Najua hujaiona. Ndio siwezi kudescribe harufu. Ulisikia bishop, that bishop was God sent. And most of the politicians never liked the bishop because when you say the truth in public, you become a disappointment to many. Okay? Especially when bishop was preaching, Ruto was doing this. Kichwa ilikuwa imeinamishwa chini. Because he was nailing point, point, point. Definitely that that pastor or bishop has to be a Luo. Si akina Ruto na nani walikunja wale wa Katoliki, zile pasa Catholics zinaletwanga pale. Akina Opantaka uli We, ule bishop anashindanga kwa akiomba kwa hizi event anaitwa nani? Ule mpaka sijui what is the name of that guy mwenye ameingia kwa serikali siku hizi amesahau Mungu? Anaitwa nani? Ha? Ule ndio hiyo Ole Sapit. You know hii takataka inaitwa Ole Sapit. Ole Sapit hakuna anasifingi serikali 24/7. I don't know. Yani lakini leo walishangaa because the bishop was on the side of Collins Omondi, the side of the truth. Lakini Ole Sapit, hey, Ole Sapit anaingia hapo. Matthew chapter 9 verse 12. God giveth and God taketh. To God be the glory. Then anasifu rais kidogo. Mtukufu rais, ndege zinazopita hapa juu sijui nini. What the ule anakuanga nani? Huh? So ile bishop ya leo ni mtu mwenye walitoa, unajua Luos of the lake hawagopangi chochote. Sasa hawagopangi chochote. Haya, a disappointment, kila msanii Mjaluo anataka atoe ngoma. Oya. Kinuthia. Kila msanii Mjaluo sasa anatoa ngoma, Elisa Toto, Priscilla, Papa T, Kianga. Ne, hatuwezi sikiza ngoma zenyu at the same time. We are morning. After kifo hatutasikiza ngoma zenyu. Ende uimbe kwa kijiji. Kila mtu anatoa ngoma sahi ya Raila. Hey, mlikuwa wapi? Haungekujua umeenda India kupost song. Ha? Mlikuwa wapi? Some of your songs mnaimba ni kama nataka kulia. Some of you are even uchiugo kinyi mangiti. Ha? Ha? Ubina pia ameimba. Rayvanny ametoa, sisikia Rayvanny. I only saw Diamond and I love what Diamond did. You see, umeona Diamond alifanya nini? Diamond reposted, unaona ile ngoma yao ya Magufuli. Diamond alichukua tu part nyingine hapo yenye sijui inaimba aje. Mliona? Akakata akapost. Na nilipenda hiyo sana. Hiyo part ya Diamond ndio nilipenda sana. Okay, what Diamond did. Diamond alikata ile ngoma yao yenye waliimba na waliimbia Magufuli. So kuna venye alikata ile part yenye you might think ameimbia Raila sasa. Hapo naye ilinibamba sana. Okay? So that part really pleased me. There is no bye bye song yenye itawahi shida hiyo akina Diamond. Tanzanian artist waliimba Magufuli, my friend. Hey, hey. Ile yenye waliungana na hizo lyrics zao zilikuwa zinaingia on point. Najua sijui kuimba, lakini hakuna group of artists yenye waliimba perfect kama ile ngoma ya Diamond, sijui nani wakiimba Magufuli. That one was a perfect combination. Remember, wasanii wakiwanga wengi kwa ngoma, ngoma huwa inabu. Hello?
Hello Kinyongi.
Mama yako naenda kunyoga naye saa niambia haraka haraka ashatoa nguo.
Aki uko na mboro kubwa.
Watu wa kijiji. Siski unasemaje? Network ni mbaya? Hebu sikia. You can imagine? That is somebody's pillar of strength. Asaambia babe good night. Kichwa inaniuma. Yeah. That is somebody's pillar of strength. Isa chali yake kichwa inamuuma. This life no balance. Wewe umeona mbora yangu wapi? Sasa hizi news anipigia. Natoa namba yangu kwa bio. Sawa. Natoa namba yangu kwa bio. Guys, we are morning. Queen serious. We are morning. Okay? We are morning. Queen serious.
Ah, wacha tuendelee. Nishachukua. Ah, sasa mbora yangu imeingia wapi? Okay. Hiyo pizza ikunyongi. What should I use to take this pizza? Of course huwezi kukosa kwa nyumba. Wewe sema tu utasikia nikileta hapa. Ha? Unamwona pizza. Wewe unajua baba ameacha pesa ngapi? Hmm? Do you know how much money Raila has left? No, that has left Raila. That have left each other. Coca-Cola, sawa. Wine hapana, wine kesho naiko hapa. Tomorrow we are mounting. Tomorrow we are mounting. Unaona hapa juu. Tomorrow we are mounting wine cabinet. Ndio imeshaletwa iko hapa chini. Unaona hii kitu ya black? Iko hapo chini. The wine cabinet ndio hiyo imeletwa. Plan yangu ilikuwa kuiweka hapa nyuma. Lakini nataka kutumia hiyo wall for something else. So the TV is going to remain there temporarily. Hapa kesho ndio tunaweka wine cabinet hapo chini ya picha yangu. Ya hayo itapandishwa juu. Sawa? Tumia minutes. Minutes za nini? Sawa. Wacha tuendelee. That is kama kesho nitakuwa kama Monday ama Tuesday nikitoka ushago. Haya. I think so many of you are just mad, okay? Na ni Wakikuyu, mimi sikupangi kusema. Wakikuyu wengi wameongea matope sana kuhusu kifo cha mwenda zake. Okay? Raila Amolo Odinga. Comment section wengine wamecomment tu matope. Yaani kwa matope tu. Mimi siwaogopi. Si hey, hey. Ndio kio maga. Sawa? Nimeona wengi wameongea matope. Matope. I'm like, no problem. I remember when the iluongo ni ng'acha ule MCA wa IEBC anaitwa nani? Ule cabinet, no. Who was the CEO of IEBC that died? Niwape story kidogo nikwambie how karma works. Huh? Huh? Chebukati. Kuna mtu hii TikTok anaitwa MC Adek Tatu. Okay? So I want to show you something. How hypocrisy works on in real life. I want to show you with the example, okay? Wacha ni search hapa MC Adek Tatu on Chebukati. When Chebukati died, MC Adek Tatu laughed big time. Okay? Let me show you. In fact, he celebrated. This is just an example I'm giving you how to show you how karma works. You see here.
Otiyo twalinga linga Yesu tiyo twalinga linga.
Okay? So this one is how this man reacted when Chebukati died. Sawa.
Chebukati, Chebukati. Waluya tunajua hii matanga ni yenu, lakini hata sisi lazima tucheke na lazima tukuje. Mmesema
Haya. In one of my comments kuna pahali nilimwandikia that the day alipost video nikamwambia kifo ni mzuri kwa jirani. Sawa sawa. My friend, comment section walianguka hapa jana na juzi kumwambia sasa acheke. Haya. The same same guy mwenye alikuwa anacheka Chebukati, let me show you how he was mourning Raila Odinga. Ndio ujue how life is. Ndio nakwambia Mungu sio wenyu. Okay? Acha nimtafutie. But the same same guy, how he mourned Raila Odinga. Okay? This life no balance. So this is the same guy now mourning Raila Odinga.
Na? This is the same guy now mourning Raila Odinga. Guys, najua wacheni check kwa matanga kidogo. Okay? This life no balance. Wakati mwingine I tell you, okay? I tell you that umejua hii kifo tunachekanga. Nimeona wakimisi huko pungi mwenyewe asema ukweli. Nimeona Wakikuyu wengi sana wameongea vibaya kwa comment section. Across Raila whatever Raila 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 thing, so many Kikuyus including ile takataka inaitwa sijui Panyabukia, ile inaitwa ule rafiki ya Githaiga, sijui Panyabuku, sijui Panabuntu, sijui Buntu Panya, sijui nini. Ile jamaa inaitwa nani? Iliongea vibaya sana. That is not a problem. Okay? Eti umesearch Liz, hii ni pseudo yangu, nimesearch juzi, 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 I don't know when. Okay? Mbanya, Mbanya Buku, sijui Panya Buku. Waliongea vibaya sana. I heard them talking nonsense. Guys, let me tell you. When it comes to matters death, let us maintain some decorum. Kifo haijuangi mtu yoyote. Kifo haijui rais, kifo haijui Mkikuyu, kifo haijui Mjaluo, kifo haijui Raila, kifo haijui Kolo. Sawa? Let us avoid celebrating when a prominent leader belonging to a certain tribe dies. Then tegenya goma. Sasa ndio mnataka kuanza kuonyeshana venye. Yeah. Sawa? Let us avoid, mimi na waaminizi kwa me, I don't care. Si mnajua mimi having nothing to lose. Lakini let us avoid. Let us avoid celebrating when a leader from another society dies. Sawa? Mkisii akikufa, let us mourn with them. We are all equal. That is how we are gonna end the so-called tribal whatever thing. Sawa? Mtu akifa, let us mourn. If it comes from the mountain region, let us mourn. If it comes from Luo Nyanza as it is now, because nobody is immortal, including yours truly. What does that mean? Immortal, mortal. Sijui niende Google. Sawa? Respect. Kama ni Mkikuyu amekufa, let us mourn with the Kikuyus. Kama ni Mjaluo amekufa, let us mourn with the Luo. Sijapenda how you guys have used comment section. Some of you wametusi Raila na the Luo group kwa comment section across all these Raila things. Okay? Satanically, okay, obviously, Rigathi Gachagua could not have attended the same event President William Ruto is. Okay? Aibu yenye, leave alone the Raila thing. Remember, Gachagua alipiga Raila vita when Gachagua was high above the sea level. Akaweka mpaka mitego nini nini. So what issue ya Raila na Gachagua? Gachagua wenyewe hangekaa na ile aibu ya kuface Ruto hivi. So hangeenda hapo. Obviously hangeenda hapo. Sawa sawa, hangeenda hapo. Umejua guys, let me tell you. Ukiwahi tusi rafiki yako na uende ukae naye hivi, wamwizi angalia na hivi, unabikanga. Unaangalianga kando. Sawa? Mtu anaangalia kando kabisa juu ya ile aibu. So ile kitu mimi nasema ni matanga yakipatikana, let us respect the dead. Let us make jokes about some other things. The tribal wars on this platform. Halo. Kuna mboro yako imepotea?
Unidinye.
Unatamani kudinye?
Haki nikuzalie tulee hawi.
So ule wako mwenye anatoa makamasi kwa kijiji?
Hai Kolo, utasikia utamu.
Kwa mtaro ama?
Ai, ni tight.
Hii yenye unagawa saa hii usiku?
Aki Kolo, aki nakupenda. Kolo, nipe chance.
Okay, uko na nini? Uko na unafanya kazi gani? Umbwa. Kwani watu wa kijiji wameniamulia aje? Nakutamani. Utaweza kubuy pizza kila siku. Sasa nimechange diet. Pizza and above.
Saa hii sikuli takataka tiomena, nimeacha mali safi na watu wa Lang'ata. Saa hii ni pizza and above. Sawa, pizza, hot dog, hamburger, oyster, lobster, monster and above. Sawa. Hey, au niona kwa kama la. Sasa nakula omena hapo. Ndio niangalie nimekufa na niangalia. Nimeachia Magna Nyakwar. Ha? Hizo chiwawa za Kayole. Ndio sasa hii nimeachia. Ndio nimeachia ati watermelon. Sasa hii nakuja, wacha nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe. Sasa hii nakuja na nakula vitu in bulk. Okay? Au ati sasa nimenunua watermelon ya mbao. Nakuja kuflex nayo kwa kamera. Nanunua bale. Kama hii for example. Hii ni bale ya watermelon na ni ya super. Let me show you how bad the situation. Unaona hii ni wapi? Hii si ya Kayole. Ha? Sasa hivi vitu za Kayole nimeacha mali safi na hizo takataka zingine Cindy, mali safi, King Master. Sawa. Sasa hii nakula vitu in bulk, ati nanunua bambla. Aje? Ha? Where's the difference? This sticker means a lot. Unaona hii sticker? Unaona hii? Ha? Unaona hii? This sticker means a lot. What's that? Where's the difference? Hiyo ni sticker umeweka hapo, nimeweka hapo nini? Si imeandikwa watermelon per kg. Packed date. Sell by plus number unit price 95 per kg. Sijui sasa ina how many kgs imekuja 620 something. Okay? Saa hii gift ndogo kwa ile ni Lion the Kitten. Sawa. So ulizeni huyu anataka kama anaweza tuma Lion. Pizza itakuwa hapa na mdomo. Kitu yenye hata sijawahi kula. Unajua naweza weka hapa nikifikiria ni ugali nitachemsha. Niweke kwa sufuria iboil. No. Leo nimejaribu kula na fork pale Kempinski, not Kempinski. Ile teliko pale nini? Ngong Road inaitwa nini? Sijui Kem something, sijui Kentan kama nini. Why? Nimejaribu kula na fork ni wapi? Nilinawa. Mtu mademu mwingine wamecheka hapo kidogo wanirekodi, nikamwambia tulieni bana. Sasa mimi nang'ang'ana kukula na sijui ni ugali naanguka. Nadunga hivi saa ngapi ndugu yangu? Nimeenda kunawa. Sasa utafanya wewe utafanya nini? Nadunga ugali na baki. Ati sasa ati nimetoa vitu zingine zitakaa hivi, okay? Like this exactly vile inakaa. Ati nichukue nyama hivi. Ati hivi. Nimeenda kunawa, wameniangalia wote. Nimeacha wang'ang'ana na hizo kijiti zako na huko. Bora nimeshiba, kesi baadaye. Sawa. Bora nimeshiba. Siwezi, nimekaa hapo. Nang'ang'ana. Nang'ang'ana kukata ugali na fork. Chiet. Ulizo TV kubwa nani auze? Nani auze TV kubwa? Hii nitakalia. This one nitakalia niuze kile kitu kwenye nyumba. Okay? Among the most expensive things I own is my television. Naivas Supermarket. Pahali hii watermelon ilitoka. Sawa sawa. At least hii maisha shukuru Mungu kama unaweza jibaia kitu, shukuru manzi. Sawa. Kama hujabaiwa mtu atakuja kuchukua baadaye. Shukuru, you know what I mean. Sawa. You know what I mean. Sasa unajua sasa sina TV, TV ndio ile huko bana. Hiyo yenye iko hapa ni mifano tu ya TV. Sawa. Sasa sina TV. Wewe unaona kota hii nyumba unaniambia TV guo, nikome. So as I was saying, Kolo ni wowe, ni wowe. Umbo woni nimeolewa. Ha? Unataka kuniharibia ndoa? Unataka kuniharibia ndoa? Jenga ghorofa ndio ianguke. Ha? Nijenge ghorofa ianguke ama serikali bomoe? Nijenge ghorofa ndio serikali ibomoe ama? Ndio nikufe mtu mwingine aendelee kukula. Wewe, hiyo ujinga sitakangi. Hujui venye ukimaliza kujenga vizuri mpaka uandike hapo vacant available kesho nakufa. Hiyo ujinga sifanyangi.
Hiyo ujinga mimi sifanyangi. Sawa? Uendelee kusave, mimi nakula. Which pizza is that? Sijui hizi za Kayole huwezi jua. Unajua mimi hata imetengenezwa na nini? Ni maji ya kunawa. Pizza kwanza ni kama mandazi. Mimi sijui ni pizza ya wapi. Ni kama unajua maskini, hizi hii ni nini by the way? Pizza imeanza mpaka kutoa pimples. Kama huyu alikuwa anajifunza kupika ama ako internship. Unajua watu internship wanafanyaga maajabu sana, kwanza madaktari. Nikiwa nafanya local Mama Lucy kwa rafiki yangu amewahi dunga mgonjwa wa nini? Anesthesia. Akalala 6 hours. Watu wake wakiwa wanamngojea huko nje ati aende. Guys, if you know, you know. Wale madaktari wa internship. Hey. Kwanza Mama Lucy. Hey. Hey. Hakuna soda. Nataka kuchanga ama? Nataka kuchanga. Nataka kuchanga ama? Hey, I am single mother, let us marry. Continue being single. Go back to whoever gave you a child. Why? Usiniletee shida za mtoto wako. Nataka mtoto wako kuja pia wangu home mama. Kaa naye huko. Lakini naweza pika pizza. Napiga tu hii unga ya ngano vizuri, alafu hapa juu namwaga hii ni nini? Tomato sauce, nyama yenye imekarangwa white fry, miguu ya kitanda, mbao, hizi sijui ni nini. Hii inakaa nini? Kuni yenye ilianguka hapa by mistake. Sijui hizi nini, ginger, vitu kama hizo. Ni bless na maziwa ya mtoto leo kwa please. Kuja nikutumie. Kuja nikubless sawa. Siku moja mtoto wako atanikumbuka. Mimi hata wataninyana na wao. Kuja nikutumie. Usiniongelee, soma tu namba yako na ushuke hapa. 07
57.
Wacha kidogo niweke sauti. 07 07 Okay. 07 Ni kama bado wadinyana bibi daddy. Hawa wanadinyana. Tuachana na huyo. Hawa wanadinyana. Kama unatafuta kazi inbox. Okay, wacha ni inbox nione what you can do. Tulia. Juu mwenyewe imeshinda umeadvertise kazi. Umeadvertise kazi sana. So tulia ni inbox, tulia hapo. Tulia hapo ni inbox, sawa? Tulia tu hapo. Collins live, Collins live, Collins live, Collins live, Collins live. Hebu comment sasa. Comment. I want to inbox the at least. Nataka kujua, okay. I want to know what procedure do they give people job because we hii kazi imetangazwa sana bwana. Maybe inalipa poa. Who knows? Uko wapi? Ndio huyo, kama unatafuta huyo. Haya, wacha ni inbox. Hey. Ah, nimemuinvite. Usipande, ngoja kidogo. Message. Hey. Hiyo wera iko ama sina pesa, nataka wera. Yeah. Send. Reply. I'm Grace Njambi Kasha patient. Leo tuchangi we are morning Raila Odinga. Wauri yui. Next week. Kulo nipandishe sawa, tulia.
Tulia, tulia, tulia kidogo nikupandishe. Tulia nikupandishe. Unakula aje na baba amekufa? Si hata yeye alikufa kama ameshiba. Umesikia njaa imemuua ama? Ha? Umesikia ni njaa imemuua? Ha? Ile tumbo yake udhani kama si chakula ingekuwa hivyo. Usinijaribu. Eh.
Koro sasa.
Ati?
Hi.
Okay, hebu anza venye umeanza fresh.
Koro, how are you?
Mama yangu anaweza niite college umekuja niite Koro. Ha? Mama yangu ang'ang'ane kutafuta jina apate Collins. Ukuje hapa ati Koro. Wewe wacha bwana ateke ni nini? Oya, kwani udem analipa rent kwa hiyo nyumba?
Si ndio nashindwa?
Ati hebu tumulikie eh. Ako uchi. Anaroroa kama nani oya? Ati Mwambie na hiyo sauti anafaa akatoe kama mashini iko ndani inasiaga. Ha?
Ya Collins ya.
Tuko kuchini wewe na umekaliwa aje na mwanamke huwezi hata kuoa nguo. Ha? Hawezi kuoa kwako. Ati umezi sio chini. Sasa siku unakula pizza unatuma guest hapa na mwanamke amekukalia. Huyu mkono unaona maisha. Hmm? Imagine, guys, imagine. Imagine, imagine tu jamaa anacheka demu anasema ah. Peleka huko. Eh. Huyu kuna matiti kilo 40. Hii inabebwa na wheelbarrow mara 4. Na sio huyu. Hi Sha.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.